Jamaa aliyeingia kwenye mahusiano na jini akidhani kwamba ni binadamu wa kawaida.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Mimi ninaitwa Jamal, ninaishi jijini Dar es Salaam maeneo ya Mikocheni B kwa Nyerere. Ninafanya kazi ya kuuza viatu na sandals katika soko la Urafiki Mabibo almaarufu kama Big Brother. Kila siku ukija pale sokoni utanikuta nikiungaunga mwana nipate riziki na kuweza kulipia chumba nilichopanga cha ghali sana, kama mnavyojua maisha ya Mikocheni yalivyoungwana. Riziki kidogo niipatayo huwa ninaituma kijijini kwetu kule Basanza Kigoma ili zisaidie wazazi na wadogo zangu. Kila siku nikitoka kuuza viatu vyangu jioni saa 12 huwa ninapitia baa moja mashuhuri iliyopo Sinza maeneo ya Mori ili nipate kinywaji kidogo kuburudisha mwili na akili yangu iliyochoka sana. Yamekuwa ni mazoea yangu kwenda pale kupata laga mbili tatu kiasi kwamba hadi wahudumu wote washanifahamu na kunizoea sana. Sintakaa nisahau hii siku maishani mwangu. Ni siku iliyopelekea mimi kushika kalamu na kuandika simulizi hii iliyonitokea kwenye baa hiyo mashuhuri Sinza. Ilikuwa yapata saa 1 kamili jioni. Kama kawaida yangu nishafunga biashara yangu na Mungu si athumani, nimepata riziki kidogo baada ya kuuza viatu vyangu sokoni. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, hivyo mauzo yalikuwa ni mazuri, hasa ikizingatiwa ulikuwa ni msimu wa sikukuu. Kwa maana hiyo, mfuko wangu ulituna kwa vitita vya pesa nyingi na za kutosha. Nilizama kwenye baa yangu kama kawaida kupata kinywaji na kusogeza masaa. Kiukweli siku hiyo baa ilijaa sana, japo kuna viti vingi vilikuwa bado havina wateja. Nilijisogeza pembezoni kabisa kwenye ukuta wa baa hiyo iliyokuwa imeezekwa vizuri kwa makuti na kukaa kwenye meza ambayo haikuwa na mtu yeyote kwa wakati huo. Baada ya kuketi, nilipiga jicho pembeni kwangu. Kwenye mkono wa kushoto nikamwona mwanamke mrembo haijawahi kutokea. Mrembo huyo alikuwa na nywele za singasinga kama Mwarabu fulani, ama pengine tuseme kama Mfilipino. Alikuwa kavaa gauni fupi lililoishia katikati ya mapaja yake akiwa ameketi. Mapaja yake yalikuwa ni meupe na ya kumetameta kama yamechovywa kwenye pipa la mafuta ya alizeti vile. Uso wake mweupe uliopambwa kwa pua ndefu ya Kisomali kama si ya Kiarabu na midomo iliyopakwa rangi nyekundu ulimfanya aonekane mrembo anayevutia mpaka anakera. Nilijikuta nikiwa nimepigwa na butwaa na kujisahau kama niko baa ama niko peponi nikiangalia malaika wa Mungu wakifanya yao. Mrembo huyo ambaye kucha zake ndefu zilipambwa kwa rangi ya mchanganyiko nyekundu na nyeusi alikuwa na kinywaji cha maji ya Kilimanjaro mezani. Ninakumbuka alikuwa anakunywa hayo maji kwa kutumia glasi polepole huku akibofya simu yake aina ya iPhone. Wakati nikiendelea kumshangaa malikia huyo, nilishtuliwa na mhudumu wa baa aliyenishika begani na kunisalimia. "Jamal, mambo?" Huku akitabasamu na kumwangalia yule dada na kisha kuongezea, "Nikuitie nini?" Bila shaka aliongea kwa masihara. Nikacheka na kuitikia salamu yake, kisha nikamwagiza aniletee laga ya baridi kama kawaida nipooze koo langu. Kiukweli fikra na akili zangu zote zilikuwa zishahama kabisa. Muda wote nilikuwa nikimpiga jicho yule malikia, na nilifahamu fika kutokana na muonekano wake si rahisi mwanaume wa baa ile kuthubutu kumsogelea, kwa maana anaonekana ni wa bei ghali sana. Niletewa bia yangu nikaanza kufyonza polepole. Unajua utamu wa bia baridi kwenye sehemu yenye joto kama jiji la Dar es Salaam. Nikiwa ninakunywa bia yangu, jicho na fikra zote ziko kwa yule mrembo. Ghafla malikia yule alisimama na kunigeukia. Nilishtuka nusu nijimwagie bia. Nilizidi kuona uzuri wake kwa maana kumbe alikuwa ameenda hewani si kawaida. Pia alikuwa amevalia viatu vya thamani sana. Vilikuwa ni vya mchuchumio kama wadada wengi wanavyopenda kuviita. Vilikuwa vya rangi ya goldi. Kwa hakika viliupamba mguu wake na kumfanya awe kama mlimbwende ama mwanamitindo anayetembea kuonesha alivyopendeza. Kwa haraka nilishusha glasi ya bia mezani na kumtazama kwa mshangao yule dada aliyekuwa amenigeukia wakati huo kama anataka kuongea na mimi vile.
Alitoa sauti iliyolia kama kinanda kwenye ngoma za masikio yangu na kuuvuruga ubongo wangu hadi kujihisi nimeloa kama mtoto aliyeshtuka usingizini na kubaini alikuwa ashakojoa kitandani. Mambo kaka. Sentensi hiyo pekee ilinifanya nichukue kama dakika moja nzima kutafakari kabla sijajibu, kwa maana sikuwa tayari kumkera wala kumuudhi mwanadada huyo kabisa. Salama dadangu kipenzi, habari yako? Niliitikia salamu na kuendelea kusikiliza kwa makini. Safi tu, unaweza kuniangalizia kinywaji changu? Naenda uwani mara moja. Sikuweza kutoa sauti wakati huo kwa maana moyo wangu umeganda kama ulilazwa kwenye freezer wiki nzima. Niliishia kutikisa kichwa kumkubalia mrembo huyo aliyeumbika sana. Aligeuka kuelekea maliwatoni. Niligundua tena nyuma amejazia vibaya sana. Kiuno chake kiko kama nyigu, anatembea kama dondora. Kapasuka mahipsi yako kama kajazia jazia na vipande vya magodoro. Niliendelea kushangaa zaidi kwani hicho kifua chake kilikuwa kimesimama kama cha mtoto aliyevunja ungo jana. Waswahili husema chuchu saa sita ama chuchu kama mchongoma. Hakika ukimkumbatia unaweza ukatoboka kifua chako kwa maana chuchu zake zilikuwa zimesimama zaidi ya mchongoma, pengine ni kama sindano ya kushonea nguo. Nilibaki pale nikiwa nimevurugwa na kuchachawa. Nilihisi kuhamishwa kihisia. Licha baa ilikuwa inapiga muziki wa polepole wakati huo, hakika sikuusikia. Licha kuna kundi la watu walikuwa pembeni wakiangalia mpira wa ligi kuu ya Uingereza, wallahi niliwaona hawana akili hata moja. Wakati wote nilihamishia macho yangu kwenye mlango wa choo cha wanawake kuona anatokea saa ngapi niendelee kuyaburudisha macho yangu. Siku hiyo hata unipe milioni 100 ili nihame hiyo baa nisingekuelewa. Hata ungeniahidi kuwa tajiri kama Bakhresa ili niondoke kwenye baa hiyo, ningekuambia ondoka na utajiri wako. Ghafla nilimuona mrembo huyo akitokea chooni. Nilijisemea mwenyewe, sikudhani kama anaendaga chooni kwa hakika. Ninamkisia alikuwa na umri kati ya miaka 22 hadi 24. Sidhani kama alizidi. Alikuja polepole na viatu vyake vya mchuchumio kuelekea mezani kwangu. Alinishukuru na kuniambia kama sintajali nimpe kampani mezani kwake. Nilihisi kushtuka zaidi na kujiona mchafu. Nilitamani anipe ruhusa nikaoge na kubadilisha nguo kwanza, kwa maana nilihisi nitamuudhi na jasho langu la kutwa nzima. Niliitikia huku nikisema leo nimekwisha, sijui itakuwaje. Ghafla baada ya kuketi, mhudumu wa jikoni alikuja mezani na kuleta kuku mzima aliyekaushwa kikamilifu. Alimwambia mhudumu wa jikoni anisikilize. Nikajitutumua mwanaume kwa sababu mfukoni nina hela za mauzo, nikajua kibongobongo anataka nilipie bili zote, ila sikujali. Nikaagiza mbuzi choma nusu kilo na ndizi moja na kumwomba amwambie mhudumu wa kaunta aniongezee bia. Mrembo alianza kutafuna kuku wake polepole huku tukipiga stori na mimi ninafyonza bia yangu ya baridi taratibu. Aliniuliza ninaitwa nani, nikasema nimdanganye jina, nikamwambia ninaitwa Abu. Akaniuliza ninaishi wapi, nikamweleza kuwa niko Mikocheni B kwa Nyerere. Zamu yake ya kujieleza ilifika. Akaniambia yeye anaitwa Maua, ni mtoto wa tajiri mwenye asili ya Kiarabu ambaye hakai Tanzania. Akaniambia yeye alizaliwa Tanzania na kukulia Upanga, Dar es Salaam. Aliniambia pia kuwa yeye husimamia zaidi biashara ya mafuta ya kampuni ya baba yake. Kwa kweli sikuwa na hiana kuitikia hayo aliyoniambia. Alimaliza kuku wake na kunawa mikono na kuendelea kunywa maji yake taratibu huku stori zikiwa zimepamba moto. Niletewa mbuzi wangu, nikamwomba ale kidogo ila akakataa katukatu na kusema huwa hali nyama tofauti na kuku. Ghafla aliniambia kuwa kuna kitu nimemdanganya. Alisema mimi ninaitwa Jamal na sio Abu. Nikashtuka kidogo na kushangaa amejuaje. Akacheka mwenyewe. Toba! Meno yake yalikuwa meupe na yamejipanga mdomoni vizuri kama alijiumba mwenyewe. Niliendelea kubaini kuwa yule dada hana dosari kwenye mwili wake. Ghafla alipocheka nilipunguza kushangaa na kuona ni kawaida tu. Aliniambia mimi nimetokea Basanza pale Kigoma. Akaniambia ninafanya biashara ya viatu pale sokoni Urafiki. Niliendelea kumuitikia ila wakati huo sishangai tena. Ukiniuliza kwa nini sishangai tena sijui, ila ndio hivyo.
Basi tuliongea mengi pale na mwisho wa siku ukafika muda wa kulipa bili. Mwanaume nikajitutumua kuita wahudumu watupe bili yetu ili nilipe. Bili ilikuja, dada akakataa katukatu. Nilimuomba sana nilipie ili kumuonesha kuwa niko vizuri kipesa, ila alinishinda nguvu, akatoa kitita cha noti za Kitanzania za 10,000 kwenye mkoba wake mweusi T ulioonekana kuwa mkubwa na wa thamani sana. Alilipia kila kitu. Nilimuomba niondoke, akaniambia hapana, atanipa lifti hadi nyumbani kwani yeye anaelekea Upanga, kwa hiyo ataniacha Mikocheni kwa Nyerere ninapoishi. Bwana tulitoka nje ya baa. Kila mtu alikuwa ananishangaa kwa maana nilikuwa kama chokoraa anayetembea na mtoto wa mfalme. Kila mwanaume alimgeukia mwanamke huyo na kunishangaa kapuku mimi ambaye hadi nywele zangu zilikuwa hazijachanwa, niliwezaje kuwa karibu na kiumbe huyo wa Mungu asiyekuwa na dosari hata moja. Tulifika eneo ambapo magari yalikuwa yamepaki. Nikamwona mwanamke ameingia kwenye gari lake aina ya Range Rover Sport. Ni gari la thamani sana kiukweli. Akanifungulia mlango wa mbele. Kidume mimi nikajitupa kwenye gari kula kiyoyozi kutokea Sinza hadi kwenye geto langu Mikocheni kwa Nyerere. Mwanamke alipiga gari moto hadi kufika nyumbani kwangu. Akashukuru kupafahamu na kuchukua namba yangu ya simu. Asilani majirani wote walishangaa na kuona kuwa nimeokota embe dodo kwenye kichaka cha michongoma. Mwenyewe nililala nikiwaza na kuhisi ile ilikuwa ni ndoto tu. Niliogopa hata kumpigia simu kwa maana nilijiona mchafu na nisiye stahili mbele yake. Nilimwona kama mtu anayetakiwa kuwa karibu na mtoto wa rais ama mtoto wa tajiri mkubwa kama Bakhresa ama Dangote, na si mtoto wa mkulima wa jembe la mkono kama mimi. Ila asubuhi na mapema alinipigia simu na kunisalimu. Kisha akaniomba jioni tukutane tena maskani yetu kama kawaida. Nilishangaa na kuona wimbo wa Profesa Jay Zali la Mentali ni wimbo wenye uhalisia mkubwa. Nilipofika sokoni, hakika hakuna ambaye sikumsimulia. Wakati mwingine hadi wateja nilikuwa ninawahadithia juu ya malikia huyo ambaye nisingeweza kuamini anaenda chooni kama sikumuona kwa macho yangu jana usiku akielekea chooni pale Baa Sinza. Mauzo ya siku hiyo ya Jumapili yalikuwa ni makubwa mno. Niliuza milioni 1.5 na kuvunja rekodi. Sikuwahi kuuza ama hata kusikia mtu ameuza kiasi hicho. Ilikuwa ni mara 4 ya mauzo ya jana yake. Mzigo ulipungua sana na hivyo kupiga simu kuletewa mzigo mwingine. Nilishangaa na kuona kwamba maisha yangu yashaingia kwenye reli kwa sasa. Nimekutana na malikia wa dunia nzima, pia sasa biashara inatembea kisawasawa. Nilingojea jioni ya siku hiyo sana. Nilingojea kwa hamu kiasi ambacho siwezi kuwasimulia. Niliona kama masaa hayaendi. Niliona lisali moja kama wiki mbili vile. Hakika siku ilikuwa ni ndefu sana. Licha niliuza sana, sikuwazia mauzo hayo. Niliwazia miadi ya kukutana na mtoto wa tajiri, shombe shombe wa Kiarabu na mtoto mrembo na mwenye mvuto wa kimapenzi zaidi kuwahi kukutana naye maishani mwangu. Ninamaanisha mtoto Maua. Muda uliwadia, haraka haraka nikafunga biashara yangu, huku pesa zangu nikiziweka kwenye simu kwa wakala na kubakia na kitu kama 600,000 mkononi. Nilisema siku hiyo ningemnunulia Maua chakula na kinywaji, kwani pesa ninazo pia na si heshima kwa mwanaume kupewa ofa na mwanamke. Basi nikamtumia message kumuuliza alipo. Sekunde 4 hazikupita, akanipigia na kuniambia ananisubiria pale pale kwa jana. Basi nikachukua daladala inayoenda Makumbusho ikipitia Sinza Mori ili nishuke pale Mori kuonana na malikia huyo. Hakika siku hiyo sikuwa hata na shauku na bia baridi kama ilivyo siku zote. Kitu cha kwanza ni kuonana na mrembo yule aliyenijia maishani mwangu kwa njia ya ajabu. Niliona kama dereva wa daladala anaendesha polepole. Yamkini ningekuwa dereva hodari, ningemuomba nishike usukani niendeshe kwa spidi 120 kumwahi malikia yule. Hamadi, nilifika kituoni Mori, nikashuka na haraka haraka nikaingia kwenye baa yangu ya kila siku. Sasa sikuwa nikiangalia pa kukaa kama ilivyo kawaida. Nilipita moja kwa moja hadi tulipokuwa jana na yule mrembo. Mungu wangu, nilimkuta yule malikia akiwa kwenye kile kiti cha jana. Alipendeza na kuvutia zaidi kuliko jana. Niliendelea kushtuka na kushangaa kuwa ninaota ama ni kweli.
Leo alivaa suruali nyeusi iliyoshika na kuuchora mwili wake na umbo lake kisawasawa. Juu kavaa blausi ya rangi ya pinki iliyoonyesha kifua chake kilivyo kama cha binti bikira aliyevunja ungo jana. Nywele zake za singasinga alizibana na kuziwekea ua la pinki pembeni. Nafikiri hicho ndo kile wadada wanaita kumetisha. Alimetisha blausi yake nzuri ya pinki yenye maua maua pamoja na hilo ua lake zuri kichwani. Kwa hakika nilihisi hastahili kukalia kile kiti cha baa kwa maana hakiendani na hadhi yake. Pengine alipaswa aketi kwenye kiti cha kimalikia. Hapo ndipo nilipoamini kuwa Mungu kaumba wanawake kwa upendeleo mkubwa. Alitumia ufundi wake kisawasawa kwa baadhi ya wanawake, huku wengine akitumia ufundi kidogo ili kuleta mchanganyiko duniani. Mtoto akanyanyuka kwenye kiti kwa tabasamu kubwa, akanikumbatia na kusema alinimisi sana. Mwili wake wa joto na kifua chake chenye maziwa yaliyosimama kama chuchu za ng'ombe anayenyonyesha zilinifanya nijihisi mnyonge sana mikononi mwake. Mikono yake iliyozunguka mwili wangu kipindi cha kumbatio hilo ilinifanya nijihisi kama mshumaa unaowaka na kumomonyoka polepole. Tuliketi na kuanza maongezi yetu. Aliniambia alikuwa hajaagiza kinywaji kwani alitaka anisubirie kwanza. Mhudumu alikuja, nikaagiza bia yangu ya baridi na supu ya kongoro na ndizi mbili mchemsho. Yeye kama kawaida kaagiza maji lita 1.5 ya Kilimanjaro na kuku mzima wa kienyeji. Kwa kweli sikushangaa lolote kwamba anakulaje kuku mzima peke yake tena bila chochote zaidi ya maji ya Kilimanjaro. Tuliletewa vinywaji na vyakula kama tulivyoagiza. Stori zilianza na akaniuliza kama nimeoa ama la. Nilimweleza kwamba sijaoa kabisa kwa sababu bado sijampata mtu anayestahili kwangu. Alicheka na kufurahi sana. Akaniuliza swali ambalo lilikuwa kama fumbo. Kwani mpaka sasa hivi unaamini hujawa na mtu sahihi? Nikamwambia ndiyo, kwa maana wadada wengi hawana mapenzi ya kweli. Wao wanachoangalia ni pesa tu, na mimi sina kitu ndo nazisaka. Limbwende yule akaniambia kwamba anasikitika sana kama hata yeye ninamwona namna hiyo. Nilishtuka mpaka kidogo nidondoshe ndizi yangu ya mchemsho niliyokuwa nayo mkononi. Nilimwomba ufafanuzi wa kauli yake. Akaniambia kwamba yeye mwenyewe anamtafuta mtu anayeeleweka aishi naye, eti amechoka wanaume walaghai na wasiokuwa na malengo ya dhati. Nilishtuka na kufurahi sana. Nikaona kama igizo la mapenzi la telenovela ama soap opera la Latin America. Nilimuuliza kwa shauku, inawezekanaje mtu wa kada yangu kumwoa yeye wa kada ya juu na mwenye maisha ya kitajiri kama yeye? Alicheka na kufurahi sana. Kisha akanijibu kwamba shida si pesa, shida ni mapenzi ya kweli. Akasema kwamba ana uwezo wa kunifanya niwe tajiri kama nikimpa mapenzi ya kweli. Kwa hiyo kama niko serious na mahusiano, swala la pesa nisijali. Nikamuuliza, sasa hilo linawezekanaje? Akaniuliza swali, kwani mauzo yako ya leo ni sawa na ya jana? Nishtuka tena. Akanishika begani, mshtuko wangu kaisha. Nikatikisa kichwa kwa ishara ya kukataa. Akanitajia mauzo yangu ya siku hiyo na yale ya jana. Nikamuuliza atafanyaje niwe tajiri sasa? Akaniambia kuwa yeye ni mwanamke mwenye nyota na anaweza kumfanya mwanaume anayempenda awe tajiri ama awe vyovyote atakavyo yeye. Kikubwa na yeye kukubaliana naye tu. Nikawa kama nimepigwa na butwaa na mshangao mkubwa na kujiona kiumbe mwenye bahati sana. Nikaona kama nimepata mkombozi wa maisha yangu. Niliona kama mwanga umeanza kujiakisi kwenye njia zangu za kutafuta maisha mazuri zilizokuwa zimekumbwa na kiza kinene. Kwa hakika nilijisemea kwamba maisha yangu yamempata mtu sahihi. Nilimkubalia kwamba mimi niko tayari kuwa na yeye, ila hofu yangu ni uzuri wake. Akaniambia kuwa hatokaa anisaliti na wala sintokaa hata nihisi kuwa yuko na mtu mwingine. Ikitokea hivyo basi nimwache. Akaniambia na mimi nikiri maneno fulani kwake. Niliona ni rahisi, ila maneno hayo yalikuja kunigeuka na kunifanya niishi kama mtumwa nusu nife. Aliniambia niahidi kwamba sintokaa nimsaliti kwa kutoka ama kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine maishani mwangu. Niliahidi. Aliniambia niahidi kwamba nitamsikiliza yeye na kumfanya malikia pekee maishani mwangu. Niliahidi. Na mwisho akaniambia kwamba niahidi kwamba lolote baya litakalonitokea ikiwa nimevunja makubaliano hayo, nisimlaumu mtu bali nijilaumu mwenyewe.
Niliahidi pia. Kisha akatabasamu sana. Alisogeza kiti chake kuja kwangu. Aliufuata mdomo wangu polepole. Aliniwekea lipsi zake zilizokuwa zimepambwa rangi kama mafuta, nene kidogo kuliko za Wema Sepetu mdomoni mwangu. Nikahisi kusisimka mpaka nywele kunisimama kama nimekutana na shetani ana kwa ana. Akaanza kuyafyonza mate yangu mdomoni mithili ya mtoto anayefyonza maziwa kwenye ziwa la mama yake mzazi ili aweze kushibisha tumbo lake lenye njaa kali. Alinikumbatia na tukapeana mate kwa kipindi kirefu kama dakika 8 huku tunatazamana usoni tu bila kuongea chochote. Muda huu ilikuwa ishafika saa 3 kasoro usiku. Eneo tulilokuwa tumekaa hapakuwa na mtu na kulikuwa na giza nene. Mrembo alitoka pale akaniacha na kusogeza kiti chake nyuma. Kisha akashusha mkono wake kwenye mkoba na kutoa simu iliyokuwa kwenye boksi. Ilikuwa ni Samsung fulani hivi. Sikumbuki jina lake. Ilikuwa ni simu ya gharama kubwa sana. Alinipa na kuniambia mimi si wa kutumia simu ya Tecno niliyokuwa nayo. Nilijaribu kuiwasha ila ilinishangaza sana ile simu. Kwanza ilikuwa na lugha ya ajabu ambayo sikuijua, na pili maandishi yake yaligeuka chini juu juu chini. Alipoona nashangaa, alinipokonya haraka na kubofya ile simu kama mara 6, kisha akanikabidhi ikiwa inasoma kawaida. Nilipokea na kushukuru sana. Alimuita mhudumu akaagiza tena kuku mzima na maji lita na nusu ya Kilimanjaro. Mimi nilikuwa nimeshiba, hivyo niliagiza tu bia nyingine moja. Baada ya muda akaletewa maji na baadaye kuku kama kawaida. Alikunywa maji yake yote na kula kuku mzima, kisha akaomba bili. Nilipoomba kulipia akagoma tena na kusema atalipia yeye, mimi nisijali kabisa nikiwa naye. Basi akaniambia kama kawaida atanipeleka kwangu Mikocheni kwa Nyerere. Tulitoka nje nikagundua kuwa siku hiyo amekuja na gari lingine. Gari hilo lilikuwa shangingi, mfano yale wanayotumia mawaziri Tanzania. Ilikuwa V8 moja kali sana, mpya kabisa. Ila cha ajabu ilikuwa na namba za ajabu, si sawa na namba za Tanzania. Ila ilikuwa kama amenifunga akili. Wakati huu sijiulizi chochote juu yake, bali naona na kupuuza tu. Alinipeleka nyumbani kwangu Mikocheni B kwa Nyerere kama kawaida. Kabla sijashuka kwenye gari, alinibusu tena na kunipa 5,000. Aliniambia nikiagiza mzigo nichanganye kwenye pesa nitakazonunulia mzigo. Sikushangaa, wakati huu kila anachoniambia ninakubali. Nilishuka kwenye shangingi kama waziri aliyeletwa nyumbani kwake. Nilikuwa na furaha huku mapenzi yamenitawala moyoni na mwilini. Nilikuwa pia nimeukumbuka wimbo wa Zali la Mentali na kufurahi sana kwamba ule wimbo ndio mfano halisia wa maisha yangu. Kuanzia hapa tulikuwa marafiki na watu wa karibu sana. Nilipata wateja wengi sana wa viatu. Niliuza sana viatu na makampuni yalikuja kuagiza viatu kwangu. Nakumbuka mwakilishi mmoja wa kampuni kubwa ya ujenzi wa barabara alikuja na kunipa tenda ya kuagiza viatu kwa ajili ya wafanyakazi wa kampuni yake. Ilikuwa ni tenda yenye fedha nyingi sana. Watu walinishangaa jinsi nilivyopata maisha mazuri na yenye mafanikio haraka. Walishangaa watu walivyopanga foleni kununua bidhaa zangu na nisipokuwepo wananisubiria sokoni. Walishangaa nilivyokuwa nikibadili magari na kugawa pesa kwa watu bila kuogopa hatari ya kufilisika. Huo mwaka nilimiliki zaidi ya milioni 1,000, yaani bilioni 1 za Kitanzania kwenye mzunguko ambao mimi mwenyewe sikuuelewa. Tulikuwa kila wakati tunakutana na Maua kwenye baa yetu tunakula kama kawaida. Alikuwa pia akija kwangu mara kadhaa hata mchana na kunipa penzi zito. Hakika utamu na ladha ya mwili wake ulikuwa haufananishwi na mwanamke yeyote niliyewahi kuwa naye. Alinifanya niishi kitajiri kwa maana alinipa pesa nyingi pia na magari ya kutanulia hapa mjini. Watu wengi walianza kuniita Don Jamal ama washikaji zangu wa Arusha waliniita Fogo. Siku zilienda, miezi ikasonga, miaka ikapita. Nilianza kumchoka mwanamke huyo kutokana na matendo yake ya ajabu kidogo. Kuna vitu nilikuwa ninamuomba tufanye hataki kabisa.
Nilimwomba tuende kwa shehe tukafunge ndoa, akakataa katu katu kuwa kwani hatuishi. Nilimwomba anipeleke anapoishi, akakataa katu katu. Nilimwomba nimpeleke kwa mama yangu Basanza Kigoma akamwone, akagoma katu katu. Nilimwomba anizalie hata mtoto mmoja, akakataa na kusema muda ukifika atanipa mtoto. Pia aligoma kupika kabisa na chakula chake kilikuwa kile kile cha pale baa. Kiufupi sikuweza kumfahamu zaidi ya pale mwanzo hata kidogo. Umri wangu ulikuwa unakwenda kwa kasi, kwani nilikuwa na miaka kama 32 na sioni dalili inayoeleweka. Kiukweli hata nyumbani Kigoma sirudi tena. Kazi yangu ni kuponda tu raha mjini. Sema licha ya haya yote sikumtilia mashaka kuwa yeye si binadamu kama mimi. Niliishia tu kujihisi niko kwenye penzi la mateso basi. Naye alinifunga akili na kunifanya kama zezeta. Akiwa karibu na mimi sina kauli kwake, yeye ndo anaamua kila kitu juu yangu. Nina mapesa mengi ila ninaishi maisha ya kushangaza sana, japo watu wengi waliyatamani. Waswahili husema za mwizi ni 40. Hata hivyo hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho wake. Na kile chepesi kupatikana huwa ni chepesi pia kuondoka. Na zaidi utamdanganya mtu kwa kipindi fulani, ila ipo siku atagundua ukweli wote. Siku moja jioni tulikutana kwenye baa yetu kama kawaida. Tulikaa pale pale tulipozoea. Kwa pembeni kulikuwepo mzee mmoja wa makamu hivi. Nafikiri hazidi miaka 50 wala hapungui miaka 45. Mzee huyo alikuwa na mvi chache sana zilizoanza kupamba kichwa chake. Ni mweusi sana, kwa mbali anafanana sana na mstaafu wa Zimbabwe, yani Robert Mugabe. Alikuwa anakunywa bia polepole huku akituangalia sana. Mimi nilifikiria kama kawaida kwamba anatuonea wivu kama inavyotokea kwa watu wengi. Sisi kama wapenzi na watu wa karibu tulifanya maongezi kadhaa na kutaniana kama kawaida. Mrembo wangu aliagiza maji ya Kilimanjaro lita 1.5 na kuku mzima. Na mimi kama kawaida nikaagiza bia na nyama choma. Huku yule mzee wa pembeni anatucheki tu. Mrembo wangu aliagiza tena kuku na maji. Tena akaagiza kuku na maji. Akaagiza na mara nyingine tena. Mimi sishangae, nishazoea na pengine amenifunga akili ya kujiuliza maswali. Ghafla simu ya mtoto mzuri Maua ilianza kuita, naye akainuka akaenda pembeni kidogo kuongea kwa kitambo kifupi. Yule mzee alionekana kutamani kuongea na mimi. Naona anamwangalia na kuniangalia. Wakati fulani alitaka kusimama kuja kwenye meza yangu kuniambia kitu, ila mrembo wangu akakata simu na kurudi kwenye kiti chake. Mzee akapitiliza na njia ya chooni moja kwa moja. Baadaye alirudi na kuketi zake. Wakati mwingine nilihisi alikuwa anataka kuniomba nimwangalizie mezani kwake, kwa maana hakuwa na mtu yeyote kwenye meza yake na bia yake ilikuwa kama nusu hivi. Mawazo ya kumwazia mzee huyu yalitoweka na mawazo yangu kumrudia malikia wangu. Maua aliniambia kwa sauti ya chini, Jamal, ninaomba nikuache hapa mara moja mpenzi wangu. Ninataka nishuke hapa Magomeni Mapipa nikaonane na mtu mmoja hivi. Nitarudi kukupitia tuondoke. Nilikubali bila hiana. Licha nina magari, alikuwa ameniomba nisiwe ninakuja na gari pale, kwani hujihisi raha sana kuwa na mimi kwenye gari. Kwa hiyo hata siku hiyo sikuwa na gari, nilikuwa ninategemea usafiri wake. Na siku hiyo alikuwa na gari aina ya BMW. Kwa kweli sijui ni model gani, ila ninachojua yule mrembo alikuwa haendeshi magari ya chini ya milioni 150 na hatumii mtumba kabisa. Alinikumbatia na kunibusu kisha akaondoka zake. Alipoondoka yule mzee aliniita haraka haraka na kuniongelesha. Kijana, habari? Salama baba, niliitikia na kumpa shikamoo. Kisha aliniomba nihamie mezani kwake kama sina kampani tupige hadithi mbili tatu, kwani kuna wageni wake wamevunja mihadi na kwa hiyo yuko peke yake pale mezani. Niliitikia wito na kuhamia mezani kwake. Basi tukakaa pale tunakunywa huku nikimsubiri mrembo wangu atoke Magomeni alikokuwa amefuata kitu nisichokielewa. Yule mzee alianzia mbali kwa maelezo mengi na hadithi nyingi. Aliniuliza kama nimeoa na mahusiano yangu na yule dada. Nilimweleza kila kitu kwa maana sisi wa Tanzania ni wakarimu wa maneno kuliko vitu. Mwisho wa siku alianza kupiga mafumbo ya kiutu uzima kwamba ni muhimu sana nikawa makini na mtu ninayetaka kumwoa.
Pia alisema ni muhimu kuangalia wanawake sana siku hizi. Wanawake wengi hawaeleweki. Alizungumza mengi, mengi, mengi ambayo yalikuwa ni mafumbo ambayo nafikiri aliogopa kunitamkia hadharani juu ya mwanamke wangu. Ila muda ulienda sana hadi kufikia saa 5 usiku. Nikampigia malikia wangu, hakupokea simu. Nikamtumia message na kumwomba niondoke nikalale ili kesho niwahi kazini. Pia haikujibiwa. Yule mzee aliniuliza ninaelekea wapi? Nikamjibu. Akaniambia yuko na gari lake anaelekea maeneo ya Kinondoni studio. Atanipa lifti kunisogeza hadi hapo ninapoishi. Basi tuliondoka na yule mzee, nikaingia kwenye gari yake aina ya RAV4 na akafunga vioo na kuniambia, yule mwanamke uliye naye sio binadamu wa kawaida. Ninahisi ni jini. Nilishtuka nusu nizimie. Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akasema anakulaje kuku 4 na maji lita 6 kwa wakati mmoja? Akaniambia pia muonekano wake umejaa urembo ambao majini ndo huwa nao. Kuwa makini, alinisihi. Wakati wote huo nikakumbuka matendo yake, maneno yake na kila alichonifanyia, nikabaini kweli yeye si binadamu, ni jini. Kumbuka sijui anapoishi. Hataki kunitambulisha kwao wala mie kumtambulisha kwetu. Hataki kupika na hali kitu kingine tofauti na kuku na maji ya Kilimanjaro. Kumbuka amekuwa akinipa pesa na biashara zangu kufanya poa sana kulinganisha na uhalisia. Amekuwa pia akijua siri zangu za ndani kabla sijamueleza. Huku mzee wa watu anaendesha gari ananiongelesha, ila mimi simsikii, niko kwenye dimbu la mawazo. Huwa nitaishije na jini na nitaachana naye vipi? Alinifikisha kwangu na kuondoka zake. Dakika 10 hazijapita mrembo wangu amefika. Akagonga mlango, nikamfungulia na kuingia ndani moja kwa moja. Sasa nimeanza kumwogopa. Siko huru kama mwanzo. Akaniambia, ninajua unachowaza. Ninajua kila kitu ulichoambiwa. Kumbuka tumekubaliana tusiachane milele. Mimi ninakupenda sana na ninataka kukufanya uishi kifahari. Tulia na mimi, sintakudhuru wala kukupa shida. Siku zote nimekuwa mwema kwako. Penzi lako siwezi kulikosa nikaridhika. Ninaomba unielewe Jamal. Nilizidi kumwogopa na kuwa naye chonjo zaidi. Hata hivyo tulilala. Usiku huo sikuwa na usingizi, ninawaza na kumwangalia kama yupo ama hayupo kila saa. Kesho yake nikiwa kazini nilifanya maamuzi magumu kwamba nitaachana naye. Ni heri niishi kama zamani kuliko kuishi na jini. Ni heri maradufu niwe sina hela kuliko kuwa na hela za kishetani kama zile. Nikaanza kufikiria kitu kitakachomuudhi sana ili aniache yeye. Nikakumbuka siku tuliyoingia kwenye mahusiano naye, aliniambia kwamba hapendi nimsaliti. Sasa nitamsaliti mpaka akome. Nilijiamulia. Yaani ataniacha yeye mwenyewe kwa sababu ni kiumbe mwenye wivu sana. Nikapanga usiku huo nitaenda kulala gesti na malaya huko Sinza ili kumkomoa. Siku hiyo aliniambia tukutane tena kama kawaida. Niliitikia, ila kiukweli sikwenda. Nilienda kumnunua malaya Sinza Mori na kumpeleka gesti fulani maeneo yale yale. Tulipofika kwenye ile gesti, tulifunga milango vizuri na yule dada mweusi. Kisha nikaingia bafuni pale ndani mara moja. Kurudi Hamadi nilimkuta ni Maua yuko pale kitandani. Akaniambia, Jamal, tulikubaliana nini na unafanya nini? Yaani wewe kweli wa kunisaliti leo? Jamal, kumbuka ahadi yako siku ile ya kwanza. Nilishtuka kidogo nitoke nduki gesti. Nikakumbuka wimbo wa Side Mnyamwezi wa Mheshimiwa Temba. Nikamwambia tuondoke. Tulipofika mapokezi pale gesti, nilimnong'oneza mhudumu na kumuuliza kama amemwona huyo dada akiingia gesti ama la. Mhudumu alishangaa na kusema kuwa nilikuwa naye kipindi ninachukua ufunguo wa gesti, nilipigwa na butwa, siwezi kuelezea. Siku hiyo ndipo nilipoamini nimeingia choo cha kike, ninaishi na jini nikidhani binadamu wa kawaida. Tuliondoka kuelekea kwenye baa yetu kama kawaida. Ila sasa huzuni, hofu, mashaka na majuto yametawala moyo wangu. Tulikunywa kama kawaida, ila siku hiyo tumenuniana. Amekasirika kwani ameshaona kwamba nina nia ya kumwacha na kuwa na mtu mwingine. Hakuwa na amani wala furaha siku ile. Nilipenda iwe hivyo ili akasirike aniache mimi. Hata hivyo siku hiyo hakulala kwangu. Alinishusha nyumbani kisha akaniaga kuwa anaenda Upanga kulala. Hakunibusu kama ilivyo kawaida.
Ila alichoniambia cha mwisho ni kuwa niwe makini na ahadi zangu. Amenisamea kosa nililotaka kumfanyia. Usiku ule nililala nikiwaza nifanyaje. Niliona labda nimekosea kwenda kwenye gesti pale pale Sinza, ndio maana amekuja akanikamata. Nikaona ni bora nitoroke niende mkoa mwingine. Hapa Dar atanikamata kirahisi. Kimya kimya niliamua kufunga safari kuelekea Morogoro. Niliona ni heri niende Morogoro, kwa maana nikienda nyumbani Kigoma ataweza kunipata, kwa maana nishamwambia na kumwelekeza nyumbani kwetu Kigoma, kwa hiyo ataweza kuja. Nilipanda basi nikashuka stendi ya Msamvu Morogoro. Ile ninashuka kwenye basi nikakutana naye akiwa chini ananipokea kama mimi ndo mgeni, halafu yeye ni mwenyeji wangu. Nilishtuka hadi nikapiga makelele pale stendi. Watu wote walinishangaa. Maua alinifuata na kuniambia twende gesti. Akanipeleka gesti fulani pale pale karibu na stendi. Akaniambia, Jamal, huwezi kunikimbia, ninakupenda mpenzi wangu. Tulia na mimi ule mema ya dunia. Ni hatari kubwa kwa haya unayoyafanya. Tushawekeana viapo na makubaliano. Naomba usiniache please Jamali. Ninafurahi kuwa na wewe. Wakati huo mimi wala sikumjibu kitu, kwa maana kiukweli simtaki tena, nishamchoka sana. Tulikaa pale gesti kwa kitambo kidogo, kisha akaniomba tulale pale siku 3 kwa mapumziko. Nilikubali, ila nikiwa na langu kichwani kwamba nitamtoroka tena. Nikaamua kususa begi langu la nguo pale gesti na kumtoroka tena. Nilipanda gari haraka haraka. Ilikuwa kama muda wa saa 7 mchana. Sasa niliamua nimchenge kwa kurudi Dar es Salaam, na nikasema siku hiyo sintalala Mikocheni geto kwangu, wala sintapita Sinza asije akarudi. Nilipofika Dar es Salaam nilishuka Kimara mida ya saa 12 jioni. Sikumwona. Nilishukuru kwamba nishamwacha kwenye mataa. Nikaona ili nimchenge vizuri, basi ni bora niende kulala kwa mjomba wangu anayeishi maeneo ya Tegeta Nyuki, karibu sana na stendi ya magari ya Tegeta Nyuki. Basi niliposhuka pale Kimara nilichukua bodaboda inipeleke Tegeta Nyuki stendi. Niliogopa kupanda daladala awamu hii. Nilipofika Nyuki tu, Hamadi Maua huyu tena amebeba na begi langu. Ananiambia, mpenzi, unaenda wapi tena? Mwendesha bodaboda akaanza kushangaa, huyu dada akatokea wapi na mbona ni mzuri sana. Nilipiga mayowe na kusema kwa nguvu, nimechoka mimi dunia hii, Mungu niokoe. Maua alinishika mkono na kuniambia haraka, usimtaje tena Mungu, twende nyumbani. Ilibidi nimfuate kwa maana sina jinsi ya kumkimbia. Tulirudi juu kwenye barabara kuu ya Bagamoyo inayoenda Moroko ikipitia Mwenge. Nilikuta yule mrembo kapaki gari lake aina ya Nissan Juke nyekundu mpya. Akanifungulia mlango wa mbele na mimi kinyonge nikapanda. Basi safari ilianza kutoka Tegeta Nyuki kwenda geto kwangu Mikocheni. Tuliwakuta vijana kadhaa hapo nyumbani, kwa maana huwa kuna watu wengi sana pale. Wanacheza zao karata, mchezo unaoitwa last card. Maua aliingiza mkono wake kwenye mkoba wake, akatoa kama kitita cha 500,000 hivi, kisha akakiweka mezani kwa wale vijana. Akawaambia, furahieni mchezo wenu zaidi. Kinywaji hicho. Vijana walifurahi sana na kumuita shemeji wa ukweli. Basi kinyonge tuliingia ndani, akaniambia, umevunja ahadi yetu. Nitakupa adhabu inayokustahili leo hii. Vap, akatoweka. Nikaangalia nyuma na mbele haraka haraka, simuoni. Nikakimbilia mlangoni. Mlango ukawa mgumu kama jiwe. Yaani ulikuwa kama nimeshika ukuta tu. Mlango umebanwa kisawasawa, haufunguki. Nilianza kupigwa kwa chuma kigumu kila sehemu ya mwili wangu. Nilipigwa na kugongwagongwa ukutani, hakuna msaada wowote nilioupata. Nilisikia watu wengi wakiwa mlangoni wakijaribu kufungua bila matokeo yoyote. Nilipigwa na kitu kigumu mdomoni hadi meno matatu yakaanguka chini. Nilipigwa na kitu kama chuma ama tofali kwenye kisogo changu, nikaanguka chini pu. Nilisikia kitu kizito sana kikinipiga mguu wangu wa kushoto na kuufanya kuwa nyaka nyaka kama chapati. Harufu ya damu ilitapakaa na vipande vya minofu iliyodondoka kutoka kwenye mwili wangu ilitapakaa kama vipande vya kioo cha gari lililogongwa vibaya. Niliishiwa pumzi yote, ila nikawa ninaendelea kupigwa. Kwa hakika nilikuwa sioni kinachonishambulia kabisa.
Watu huko nje walikuja hadi na mafataki kupiga mlango, ila yanadunda kama tennis. Ghafla nikasikia mabati yote nyumba nzima yametikisika, kama kuna upepo mkali unavuma. Kisha kimya kikatanda. Wakati huo majirani walisukuma mlango wangu na ukafunguka kiulaini sana. Walinibeba na kunipeleka hospitali ya TMJ iliyokuwa karibu na eneo husika kabla sijahamishiwa kwenye hodi ya wagonjwa mahututi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Wakati huo nilikuwa nishapoteza fahamu kabisa. Mengine ninayozungumza kiukweli nilihadithiwa baada ya kurudiwa na fahamu. Fahamu zilianza kunirudia baada ya kukaa ICU Muhimbili kwa mwezi mzima. Baada ya kurudi kutoka hospitalini, kwa hakika sikumwona tena yule malikia. Sikuwahi kuonana naye na namba yake imekuwa haipatikani. Simu aliyonipa ilipotea na fedha zangu zote zilianza kupotea na biashara yangu ikafa kabisa. Huo ndo mwisho wa simulizi hii.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.